الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Tunaendelea na darasa zetu min durusi almanhaji واتباع السنة والبعد عن البدع والأهواء katika kitabu chetu Nuru Sunna wa Dhulumatu Albid'a, Nuru Sunna wa Dhulumatu Albid'a, nuru mwanga wa sunna na giza la bid'a, ambapo leo hii biauni llahi alkarim wa mannihi wa karamihi tasoma sehemu ya tatu aliposema Sheikh hafidhahu llahu taala, manzilatu sahibi sunna wa sahibi bid'a, sahibi albid'a. Baada ya kuwa tushajua sunna ni nini na bid'a ni nini, kadhalika tukajua namna sunna ilivyosifiwa na namna bid'a ilivyosema vibaya. Sehemu ya tatu ni mada ni manzilatu sahibi sunna, nafasi ya mtu wa sunna, wa sahibi albid'ati, na mtu wa bid'a. Manzilatu sahibi sunna, nafasi ya mtu wa sunna, wa sahibi albid'a, na mtu wa bid'a. Anasema shekhe, sahibu sunna hayyul qalb, mtu wa sunna ni mwenye kuwa hai moyo wake. Sahibu sunna, mtu wa sunna, hayyul qalbi, ni mwenye kuwa hai moyo wake. Liannahu ala sirati mustaqim, kwa sababu yeye yupo juu ya njia iliyonyooka. Ya'tasim bilkitabi wassunna, anashikamana na kitabu cha Allah na sunna. Wayatahakamu ilayhima, na anahukumiana katika hivyo viwili, Qur'ani na sunna, fil usuli wal furu', katika misingi ya dini na matawi ya dini. Wayataassa birasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na anamuiga Mtume sallallahu alayhi wasallam bijamii umurihi, katika mambo yake yote, wa sunanihi, na katika sunna zake, mastataa ila dhalika sabilan, kadiri ya vile atakavyokuwa ameweza kuifikia njia hiyo ya kumuiga Mtume katika kila jambo. Famanzilatuhu adhimatun inda Allahi ta'ala, basi nafasi yake mtu wa sunna ni kubwa mno mbele ya Allah, hali ya kuwa ametukuka. Wallahi, hiyo ndio nafasi ya mtu wa sunna, hiyo ndiyo nafasi ya mtu wa sunna, hiyo ndio nafasi ya mtu wa sunna. Kwa hiyo hapo tunajifundisha masaili yafuatayo. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, sahibu sunna hayyul qalbi. Nafasi kubwa ya mtu wa sunna ni kwamba mtu wa sunna ni mwenye moyo ulio hai, moyo wake uko hai. Sahibu sunna hayyul qalbi, moyo wake uko hai. Hiyo ni nafasi yake kubwa. Sahibu sunna, mtu wa sunna, hayyul qalbi, moyo wake uko hai. Kwa nini uko hai? Lianna sunna tuhyi alquluba, kwa sababu sunna nayo aliyoshikamana nayo inahuisha nyoyo. Watanishu alarwaha, na inasafisha roho. Wataftahu abwab alhidaya wan nur, na inafungulia moyo wake milango ya nini? Uongofu na nuru, kama alivyosema Allah. Yani kusema kwetu kwamba sahibu sunna hayyul qalb, dalili yetu ni Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, istajibu lillahi walirrasuli, muitikieni Allah na mtume wake, idha da'akum lima yuhyikum, atakapokuiteni katika yale ambayo yanakupeni uhai. Suratul Anfal aya nambari 24. Hiyo ndio dalili inaonyesha kwamba sahibu sunna hayyul qalbi, kama Sheikh alivyosema katika maelezo yake. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha Amefananisha kumtaja Allah tabaraka wa taala wakati wa kula, wakati wa kulala, wakati wa kuinuka, wakati wa kumaliza kula, wakati wa kuingia chooni, wakati wa kutoka chooni, kila unapopita ukawa unamtaja Allah tabaraka wa taala. Mtu anayefanya hivyo, Mtume alayhi salatu wassalam amemfananisha, na hiyo ndio sunna, kufuata sunna, sawa. Mtu huyo amemfananisha kuwa yuko hai, yuko nini? Hai, na atakayeacha huyo ni mfu. Tumesema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, mfano wa yule anayemtaja Mola wake mlezi, kamathali walladhi la yadhkuru rabbahu, na yule ambaye hamtaji Mola wake mlezi, kamathali alhayy walmayyit, ni mfano wa mtu aliye hai na aliyekufa. Kwa hiyo kweli sunna imekuja kukuhuisha wewe, ukishikamana na adhkar wewe unakuwa hayyun, na yule anayeacha adhkar anakuwa mayitun, kwa sababu ameacha sunna. Sawa? Tayib, kwa sababu yale ni mambo ya sunna, zile adhkar ni sunna. Kwa hiyo ukishikamana sunna unakuwa hayyun. Sawa? Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Ilamul Muwaqqi'in akasema falhuda washifau fi ittiba'i ar-rasul alayhi salatu wassalam, uongofu na kupata ponyo wewe ya mambo hayo yanapatikana katika kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam, wal hayatu, na kupata uhai, wan nur, na kupata mwanga, fi muwafaqatihi, hilo lipo katika kuwafikiana nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Faman faqada hadha alhuda lam yakun muhtadiya, mwenye kukosa uongofu huu huyo hatakuwa ni mwenye kuongoka. Waman faqada hadhihi alhayata lam yakun hayyan fil haqiqa, hata na mwenye kukosa uhai huu huyu hatakuwa hai ukweli wa kuwa hai. Sawa. Na al-Imam Ash-Shatibi katika Al-Muwafaqat akasema as-sunnatu bayanun lil-Qur'an, sunna ni ubainifu uliokuja kubainisha Qur'an, wa hiya masdarul hidayah ba'da kitabillah, na sunna ndio chimbuko la mtu kupata uongofu baada ya kitabu cha Allah. Wal amalu biha amalun bil wahyi, na kufanyia kazi sunna ni kufanyia kazi wahi. Wa man tarakaha, na mwenye kuacha sunna, faqad taraka an-nura alladhi ursila bihi an-nabiy alayhi salam, ameacha nuru ya mwanga. Sawa. Tayib. وقال شيخ بن تيمية كما في مجموع الفتاوى، بن تيمية katika مجموع الفتاوى anasema faman tadabbara ash-sharia, mwenye kuizingatia sheria, wajadaha kamilatan fi usuliha wa furu'iha, ataikuta sheria imekamilika katika misingi yake na matawi yake. Muhiyatan lilqulub, ikiwa ni yenye kuhuisha nyoyo. Muhiyatan lilqulub, ikiwa yenye kuhuisha nyoyo. Hiyo ndio maana ya Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala kusema sahibu sunna, mtu wa sunna, sahibu sunna hayyul qalbi, mtu wa sunna ni mwenye kuwa na moyo ulio hai. Dalili, Allah amesema kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, istajibu lillahi walirrasul, itikieni Allah na mtume wake, idha da'akum lima yuhyikum, pale anapokuiteni katika yale yaliyokupeni uhai. Kwa hiyo kumfuata mtume ni uhai, sunna ni uhai, sawa. Mtume pia amesemaje? Mathalu alladhi yadhkuru rabbahu, mfano wa yule anayemtaja Mola wake mlezi. Na kumtaja Allah ni sunna, dhikr ni sunna, adhkar sabah wal masa wa ni sunna, sawa. Atakayedumisha sunna hizo, walladhi la yadhkur rabbahu, na yule ambaye hadumishi sunna ya kumtaja Allah kila mahala, kamathali alhayy wal, ni mfano wa aliye hai na aliye mfu, kuonyesha kwamba kushikamana sunna, kudumisha sunna ni uhai. Naelewa mpaka hapo? Tayib, hiyo ni faida muhimma